Ahmed Ally akiwa amini macho yake katika jambo la Yanga la saa 5 na dakika 59 usiku, yeye amezungumza mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo Simba wamepoteza dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Yeye amezungumza, amesema tumemaliza ziara yetu ya mechi mbili za kirafiki za kimataifa. Kupitia mechi hizi benchi la ufundi limeona wapi panahitaji marekebisho zaidi. Ni pongezi kubwa kwa vijana wetu na benchi la ufundi kucheza kwa ubora ule licha ya kuwakosa wachezaji 15 kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeruhi na wengine wakitumika timu ya taifa Tanzania. Kikosi chetu kinazidi kuimarika na sasa tunaweza kusema tuko tayari kwa mapambano. Kikosi chetu kinazidi kuimarika na sasa tunaweza kusema tuko tayari kwa mapambano na maboresho mengine yataendelea katikati ya mashindano. Hatujamaliza. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally akizungumza mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo Simba wamepoteza dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Na katika kikosi cha Simba ambacho kimeanza hii leo, sabu walikuwa wachezaji watatu tu. Watu wengi wakawa wanazungumza ni nini kimetokea katika klabu ya Simba. Wengi wachezaji wao hawapo na wengine ni majeruhi kama alivyozungumza hapa Ahmed Ally, huku akiwa anasikilizia jambo la Yanga la saa 5 na dakika 59.